Kukithiri kwa vitendo viovu kama vile ukabaji, ubakaji na matumizi ya madawa ya kulevya katu havitoweza kuondoka katika wilaya Kaskazini A Unguja endapo wananchi hawatoshirikiana kuwabainisha wahalifu wa vitendo hivyo. Ameyasema hayo mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja Sadifa Juma Khamisi katika kikao cha wadau na wamiliki wa mahoteli na mabangalo katika ukumbi wa Baraza la Mji Kaskazini B Unguja. Amesisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa za kisheria kwa atakayekwenda kinyume na taratibu zilizowekwa.
Asiyesafisha pori lake nileteeni tu mimi. Unatuwekea wizi, watu wanakabwa kabwa tu. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati mizuri ya kuondokana na mambo hayo.
Akiwakilisha mada, mwenyekiti wa kikao hicho Hassan Amer Abdallah amewataka wadau na wamiliki wa mahoteli hayo kushirikiana kwa pamoja kudumisha usafi katika maeneo yao yanayowazunguka.
Asijaona kama kaonewa, hamna. Kuna utaratibu tutakuwa tutatoa.
Aidha, wadau na wamiliki wa mahoteli hayo wameiomba serikali kuwapa elimu wananchi kwa kutupa taka sehemu husika ili kulinda haiba ya mji kama hapa wanavyosema.
Sasa basi, mimi nafikiria ingelikuwa jambo muhimu na la busara kwamba kwanza halmashauri yetu ikajikita zaidi kutoa elimu, kufanya makongamano ya michezo, kufanya kila kitu ambacho kitawafanya watu kuipata ile elimu ili tuondokane na hichi kitu.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu. Elimika zaidi.